Bondia Hassan Mwakinyo amethibitisha kwamba pambano lake na bondia Julius Indongo halitakuwepo siku ya hii leo. Nitakupa taarifa hiyo na kile ambacho amekizungumza, lakini kwanza nikukumbushe hili, unaweza kutusapoti kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba ambayo unaiona katika skrini yako. Unaweza kutusapoti kifedha kama wewe unapenda kile ambacho tunakifanya. Nikwambie tu tuko hapa kwa ajili ya kuboresha kile ambacho tunakifanya, ndio maana tunahitaji sapoti ya chochote kile, iwe vifaa au kifedha, na unaweza kututumia kupitia katika namba ambayo unaiona katika skrini yako. Lakini pia kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unao nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tupigie kupitia katika namba ambayo unaiona pia katika skrini yako, na unaweza kuwasiliana na sisi pia kupitia katika email ambayo pia unaiona katika skrini yako.
Mpaka jana umejiandaa, umekuja kwenye kupima uzito Leaders Club, lakini baadaye ukatoa lile tangazo lako kwamba hutocheza, ukasampa kwenye mazungumzo na ukawahitaji pale Azam TV ambao tuna haki ya kurusha hilo pambano lenyewe. Bila shaka kuna mazungumzo, nini hasa ambacho kimekwamisha?
Kuna mmomonyoko wa makubaliano kati yangu na promotion ambayo tunafanya nao kazi. Mikataba huwa inakuja tu, lakini watu kwanza inabidi wafanye kazi kwa kuaminiana. Kwa hiyo cha kwanza ambacho napenda kudili na watu katika maisha yangu ni uaminifu. Watu wengi ambao nimeachana nao kwenye maisha ni kwa sababu ya kukosa uaminifu. Na mtu anapoweza kuvunja uaminifu juu ya kitu kidogo, maana yake anaweza kutoa hata uhai wako juu ya kitu kikubwa. Unaelewa? Sasa wale jamaa wa promotion walikosa uaminifu na makubaliano ambayo tuliingia kati yetu sisi na wao. Na niliamini Azam TV pekee ndio watu waliotupa hii platform na ndio watu ambao main sponsor wana nguvu ya kuliamua hili liendeje. Lakini nasikitika kwamba sidhani kama pia liko ndani ya uwezo wao, kwa sababu nafikiri Azam hawahusiani na mkataba wangu mimi na promoter. Wao wana mkataba na promoter. Maana yake event isipotokea, Azam wataishtaki promotion kuwajibika kwa nini sijapigana. Na mimi wakinishtaki promotion nitasema sababu zangu kwa nini sijapigana. Tulikuwa na makubaliano baina yangu na promotion ya kwamba tunafanya hii event, lakini mkataba wetu sisi na wao ulikuwa ni promotion mbili zinafanya kazi pamoja. Yani Mwakinyo Pros na promotion yao. Kwa maana hiyo nitakuwa na haki ya kutafuta sponsor kuwaleta mezani, na wao watakuwa na haki kutafuta sponsor kuwaleta mezani, hata kama sitakuwa ninachokipata kutoka kwao. Lakini pia tulikuwa na mkataba wa asilimia kadhaa zitatoka kwangu mimi kama nitaleta sponsor kwao, na kuna asilimia kadhaa zitatoka kwao wao kama nitaleta sponsor. Umeelewa? Sasa nafikiri baadaye walikwama katika mambo yao. Walipokwama wakawa wanatafuta other sponsor, other company ya boxing sponsorship promotion, boxing promotion kuingiliana ili kuweza kufanya hili jambo. Kwa hiyo katika kuhangaika kwao wakawafikia watu ambao wale watu sisi hatuna mahusiano nao mazuri katika biashara wala katika maisha ya kawaida. Wakafanya nao makubaliano ya siri. Yaani wakazungumza na wakaingia makubaliano ya siri kinyume na utaratibu na matakwa yetu sisi na wao na jinsi tulivyolianza jambo. Mwanzoni tulikuwa tukishirikishana na watu katika kila kitu cha maongezi yetu. Lakini baada ya kuingia mkataba wa siri wao wakanificha mimi. Kwa hiyo nikawa nasikia story pembeni kwamba bwana kuna mkataba wameingia wale watu na watu fulani fulani fulani. Mbona hili swala geni? Na mbona nilivyoanza na hawa watu siamini kama kunawezekana kukawa kuna kitu kama hichi kimejificha, sijui. Sasa kwa bahati yule mkurugenzi wa ile promotion ni mtu mzima wa makamo, mtu mzima sana, sorry. Na siamini kama anaweza kuwa muongo kwa sababu mara nyingi ninavyowasiliana naye ni mtu yuko kanisani, yuko ibadani. Naamini wacha Mungu wengi wanakuwa sio watu wa tabia mbili, nzuri na njema. Yaani nzuri na mbaya zikawa pamoja. Kwa hiyo sasa ile jambo lilipokuwa linaendelea kukua, nikawa namuuliza mzee, nasikia kuna hivi na hivi. Akasema ni kweli sisi kuna company tumeomba tufanye nayo ushirikiano. Je, ndio hii ambayo naizungumzia hapa, kwa sababu hii hatuna uhusiano nayo? Akasema hatujui kama ndio hiyo au sio hiyo, lakini wapo watu ambao wamejitolea kutusaidia na sponsor ambayo wanatupa itatusaidia sisi kuifanya event yote, kwa sababu tunaona event itatushinda kwa sababu cost zinakuja katika malipo ya mkanda wako. Kwa hiyo kama ukisema tusihusiane nao, maana yake inabidi iwe jukumu lako wewe kutafuta sponsor ambaye anaweza kuchukua hizi gharama za mkanda. Nikamwambia kwa sasa hivi kutokana na udogo wa muda tuliokuwa nao siwezi kupata sponsor wa kutoa hiyo hela ambayo cost yake ilikuwa ni Dola 4750. Lakini mimi binafsi nitaitoa hiyo dola 4750 ili muachane na hawa watu tuendelee mbele. Wakasema kama unatuhakikishia hilo basi hamna neno. Kwa hiyo nikatafuta 4750 nikaweka kwa ajili ya gharama za mkanda kwa lengo la kwamba naweka 4750 ili tuachane na hela za wale watu wasihusiki kwenye jambo langu. Kadri tunavyozidi kuendelea tunapata taarifa ya kwamba ile event bado ipo na wale watu bado wako katika promotion. Nikajaribu kuongea na meneja na ushahidi fulani, akasema tuwe na subra kwa sababu tukiliongea kwenye simu watasema tunasikiliza watu. Subiri, mwisho wa siku sio jambo la kujificha. Kweli siku zilivyokuwa zinazidi kusogea, tukawa tunajaribu kuongea nao, bwana tunaona hivi na hivi, wanasema msio na wasiwasi, nyinyi mnaniamini mimi bwana hivi na hivi. Akatuaminisha sana yule mzee. Tukaenda, imefika siku ya event jana. Mimi niliwaambia sitapanda kupima uzito kama kila kitu hakiko sawa. Tumefika jana, wakasema njooni tumpime, hamna neno, kila kitu kitakuwa sawa. Tulipofika na wale promotion imefika ambayo hatupaswi kuwa nao kama ilivyokuwa makubaliano yetu sisi na promotion. Na wana wachezaji wao ambao tayari wanatakiwa wacheze pale, ambapo hatuhusiani kwa chochote, kwa sababu mimi mwenyewe nina wachezaji wangu pia ambao katika makubaliano yetu ilikuwa lazima na mimi na maboxers wangu watatu wanne waingie wa perform pale, kwa sababu bosi wao ndo ana event, si ndio bwana? Sasa maongezi yakaenda tofauti. Wakaniambia bwana wewe pima uzito, hakuna kitu kilichoharibika katika makubaliano yetu. Sawa, mimi nikapima uzito, lakini nikawa nahisi, nikamwambia meneja, hao wanataka mimi nipime uzito alafu watanigeuka ili baadaye nisipopanda ulingoni wanifitinishe na watu na mashabiki na Watanzania kwamba mimi nina kiburi na dharau na nini, lakini kumbe wao ndo wamevunja makubaliano kinyume na matakwa yetu yalivyotakiwa yawe. Kwa wakati nazungumza nao wale wazee, kwa bahati nilikuwa na rekodi kwenye simu yangu kile walichokiongea kwamba watu hawatakuwepo, tuna mpango tu sisi mabondia wakishatoka kupima uzito, wakipima afya tutasema vipimo vyao vya afya havijatoka vizuri, kwa hiyo tuta cancel fight zao kwa mtindo huo, kwa maana yake hatutahusiana. Ndio baadaye tukimaliza kupima tutakaa kikao. Nimemaliza kupima, kila mtu kashika njia yake. Napiga simu viongozi wa ngumi, maana wakati yale maongezi yanaenda, cha Urembo Palasa tulimuita pale awepo na asikie. Umenisoma? Na ushahidi mimi ninao kama cha Urembo alikuwepo na akasikia, ambaye ndo rais wa kamisheni ya ngumi. Kwa hiyo jamaa wakasema bwana cha Urembo akatuambia baadaye, sikilizeni bwana, msipoteze muda, hakuna kikao kitakachofanywa, au wamewazuga tu nyinyi akili. Event itakuwepo na mzee kashakula hela za watu na kashakula na hela zenu pia. Kwa hiyo wale watu ambao hamuhusiani nao kwenye kazi atawajumuisha pamoja kinyume na makubaliano mliyofanya. Kwa hiyo kama una uwezo wa kuamua chochote, amua. Sio, umeelewa? Mimi sitakulaumu kwa sababu kila kitu ambacho mmekubaliana nimekisikia. Nikamwambia meneja, haya niliyakataa lakini yameshatokea, siwezi kulaumu mtu yoyote. Kwa hiyo ninachotakiwa mimi ni kutumia busara kuelewesha washabiki zangu, kwa sababu kitu ambacho sikipendi ni juu ya ukimya ambao upo mpaka sasa hivi. Mashabiki wangu wana hamu ya kuniona na nini, alafu kuja kutokea jambo kama hili hafla linaweza likaniharibia mimi. Umenisoma? Mpinzani ambaye tunatakiwa tucheze naye alibadilishwa, akaletwa mwingine. Ofa yao ilikuwa ni dola 5,000, haiongezeki. Mpinzani ambaye anaweza kuokoa fight alikuwa anataka dola 10,000 kutokana na short notice aliyoipata. Nimeongea na timu yangu, wale sponsor watoe, wale promotion company watoe dola 5,000, sisi tutaongeza dola 4,000 ili pambano liwepo, kwa sababu washabiki wangu wana hamu wanione mimi napigana tana kicheche, lakini napigana. Na mimi binafsi nataka kupigana kwa sababu niko kwenye maandalizi. Kwa nini sasa makubaliano yanaenda tofauti? Ikumbukwe nyuma kwamba walishaandaa pambano moja na kuna skendo za kwamba wamezulumu mabondia. Lakini mimi nilivyoenda pale sikutaka kuamini kama wamezulumu mabondia, kwa sababu niliangalia watu wamejikamilisha, wana vibali vyote vya kiserikali na nini. Kwa hiyo nikafikiri labda inawezekana ni hila za wachezaji wetu wa Kitanzania kwamba jamaa sio kweli. Na moja ya watu ambao nawaheshimu sana kwenye maisha yangu ndo mtu alionikutanisha na yule mkurugenzi. Kwa hiyo nikampa heshima sawa na yule mtu ambaye namheshimu. Kwa hiyo sijategemea kwamba kumbe wahuni nao kuna wakati wanazeeka wakawa bado wamezeeka na uhuni wao.
Na Hassan, kuna mtu anaweza akajiuliza hapa, muda ulikuwa ni mrefu kidogo wa makubaliano, matangazo yamepita, promotion imefanyika, yakiwa yamebakia saa kadhaa kuelekea kwenye pambano ndio unakuja kuyajua haya yote. Au haya makubaliano yalikuwa ni makubaliano ya namna gani? Ya mdomo tu au yalikuwa na ni kwa nini hasa mmechelewa pengine kufanya maamuzi?
Kiukweli Hakuwa muwazi promoter kwetu kwa kila tulipokuwa tunahitaji ushirikiano wake. Na hakuwa muwazi kwa sababu mkataba aliyouingia na hao watu ni mkataba mgumu wa kwamba hawezi kuuvunja. Ili uvunjike mkataba maana yake inabidi arudishe hela ambazo alishazila. Kwa hiyo alichukua hela kwa wale na alichukua hela kwetu sisi. Kwa hiyo ilikuwa hawezi kuvunja mkataba isipokuwa ni kunifanya mimi mjinga mpaka siku ya pambano. Kwa hiyo nafikiri hakuwahi kuexperience misimamo yangu, labda alinichukulia kwa utoto tu, kwa kuwa aliamini utu uzima wake anaweza kunizaa, kwa hivyo aliamini anaweza kunipangia kila ambacho anaona yeye ni sawa. Lakini sababu ya kutokufanya pambano lisiwepo ni kutokana na kutokuwepo kwa uaminifu na makubaliano kati yangu na promoter.
Wao walikuwa wataki nani acheze kwenye pambano hili?
Nafikiri hiyo sio sawa, sio sehemu sahihi kulizungumza kwa washabiki. Washabiki wanachotakiwa wajue kwamba event haijafanyika kutokana na promoter kwenda kinyume na makubaliano yetu mengi.
Na haya ni makubaliano ambayo yapo. Ulikuwa ni mkataba wa maandishi, si ndivyo?
Mkataba no, haukuwa mkataba wa maandishi. Lakini wakati nazungumza na mzee, imani, mimi napenda kwanza imani ya mtu. Ndio maana mtu nikipoteza imani naye huwa simwamini tena. Mimi nilimwamini kutokana na utu uzima wake na hekima zake, asingeweza kuwa muhuni. Lakini nina ushahidi wa sauti kwa sababu nilivyoona ni mtu wa kubadilika. Kwa hiyo kila maongezi ambayo tumezungumziana naye tuna rekodi hizo. Kwa hiyo hata kama watalipeleka mahakamani ili swala, na rekodi za kutosha na ushahidi wa kwamba, lakini kuna ushahidi wa message na voice zake yeye mwenyewe ambazo alizituma kwetu sisi. Kwa hiyo sijui kama kuna kitu kinahitaji chengine zaidi ya voice na
Kwa kiasi kikubwa sasa kama makubaliano yalivunjwa. Mpaka sasa inaonyesha nani amevunja mkataba. Kwa nimesikia umetaja pia hapo mahakamani. Wameeleza kwamba mtaenda mahakamani ama nini?
Hawajaeleza, lakini kama nafikiri Azam lazima watawachukulia hatua za sheria, kwa sababu Azam wametoa sponsor, sio kama atapigana ule promoter na wenzake, wametoa sponsor kwa sababu anapigana Mwakinyo. Na pia naomba walijue, maana jana walikuwa wanapiga mahesabu ya kumtafuta replacement wangu. Azam wametoa sponsorship kwa sababu mimi ndo napigana.
Kwa kuweka sawa sawa, pengine ikitoka kwenye kinywa chako wewe watu watakuamini zaidi, kuweka sawa kwamba Azam TV yeye katoa haki za matangazo tu, hahusiki kwenye kitu ambacho kimetokea, hahusiki kwamba Mwakinyo hachezi leo kama ilivyokuwa kawaida.
Mimi niweke wazi ya kwamba Azam TV ametoa platform as a media partner ambaye atakuwa na haki na umiliki wa kuonyesha hilo pambano pamoja na matangazo. Na nilidhani au tulidhani ya kwamba yeye anaweza kuwa mtetezi wa kulifanya hili swala liende kama hili swala lingekuwa limeenda kimaneno, lakini kilichokuwa kibaya zaidi ni kwamba mapromota ambao na watuhumu kuwa ni watu wadanganyifu na siwezi kufanya kazi na watu ambao sio waaminifu na wadanganyifu, kuingia mkataba na watu ambao ni kinyume na makubaliano yangu mimi na wao, na pia waliwaficha Azam. Kwa hiyo Azam wanashindwa kuvunja mkataba huo kwa sababu mkataba ni kwamba aidha pambano litokee au promoter achinjwe. Kwa maana yoyote ilikuwa hakuna namna lisifanyike hili swala. Umeelewa? Kwa hiyo ni kwamba promoter amejiingiza katika kitanzi wakati alitakiwa kwanza awasiliane na mimi mwenyewe muhusika wa jambo. Maana huwezi kufungisha ndoa ya mtu pasi na kumtaka radhi ambayo unataka kumuozesha. Kwa hiyo nafikiri ni makosa wameyafanya promoter, lakini kupitia msimamo huu ambao nimeuweka leo, kama halitawezekana kabisa, maana mpaka sasa hivi nina 5% tu za kupanda ulingoni. Kwa kama halitawezekana kabisa, basi wajifunze mapromota wengine. Wakija kufanya kazi na sisi watu tunataka watu wawe waadilifu, wawe wamenyooka, wawe wa kweli. Lakini pia kuwaomba Azam TV wawape nafasi mapromota ambao wanaijua boxing. Sina bifu na mtu, lakini kwenye maisha na kuhusia hata wewe, yani mtu akichagua kuwa adui usimfanye kuwa rafiki.
Kwenye maisha
Kwenye maisha mtu akichagua kuwa adui yako usimfanye kuwa rafiki. Vita havihitaji mtu muoga, na Mungu pia hapendi watu waoga.
Mungu hapendi watu waoga. Watu wanakutafsiri kwamba una misimamo mikali ambayo wakati mwingine inaweza ikawa ina faida au hasara. Wewe msimamo huu unauweka kwenye eneo gani?
Mimi sioni hasara katika chochote ambacho nitakiamua. Mara nyingi huwa nimepima katika njia nzuri na mbaya. Kwa hiyo mara nyingi naamini washabiki zangu wengi ni watu waelewa. Kwa hiyo ukichagua kutokunielewa ni wewe, lakini mimi sifanyi kitu kwa matakwa ya mtu. Na ndio maana kuna Hassan Mwakinyo mmoja tu.
Siku imekuwa inasubiriwa kwa hamu sana. Watu walikuwa wakisubiri kwa hamu sana, matangazo yalikuwa ni mengi, promotion ilikuwa ni kubwa. Of course inabidi tuwape big up kwa jinsi ambavyo mmeliandaa tukio hili, lakini bila kupoteza muda twende moja kwa moja kwenye kile ambacho kilikuwa kitokee, lakini isivyo bahati hakitatokea kama ilivyopangwa. Main card inayomhusisha Mwakinyo Mwanzo ilikuwa ni dhidi ya Rayton, lakini baadaye ikaja kuwa dhidi ya Indongo. Nini kilichotokea? Ilikuwaje na mustakabali ukoje?
Asante sana Ngoda, nashukuru. Asante sana Azam Media, Azam TV. Mmekuwa mbele sana katika kupush michezo. Yaani michezo nchi, mpira, ngumi na vinginevyo umesogea mbele sana kwa sababu ya Azam. Hii kwa kweli mpewe maua yenu.
Tunashukuru.
Leo tukio kwanza niwaweke sawa watazamaji na Watanzania kwa ujumla. Tukio la ngumi lipo.
Bado ni usiku wa vitasa na burudani ya ngumi ipo.
Usiku wa vitasa upo. Kuna kitu wanaita boot. Ile ni Kiingereza Watanzania walikikatisha tu. Kiingereza wanasema bouts.
Ndio.
Zile bouts zilikuwa 10. Kwa hiyo ikipungua bout moja zinabaki 9.
Ndio.
Na zilizobaki 9 ni bouts zote za maana. Bouts nzuri sana. Na kutakuwa na ngumi za viwango vya hali ya juu kama walivyokuwa usiku wa viwango.
Kama ulivyokuwa usiku wa viwango.
Kwa hiyo napenda kuiweka sawa hii. Pambano lipo hivi, mimi nimetoka pale Ubungo Plaza, timu ya Azam Media iko pale, wameshatengeneza kila kitu, majukwaa yameshawekwa, imeshawekwa ulingo, taa zimeshawaka mle ndani, ni hemwe hemwe.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi tunavyoongea, mpenzi wa ngumi uliyepo nyumbani, hebu toka sogea Ubungo Plaza, jambo limeiva. Na kutakuwa na burudani, kuna wasanii watatoa burudani kabla ya jambo kuanza, lakini na jambo lenyewe katikati tutakuwa na nini, na vinywaji vipo.
Ndio.
Kwa hiyo hutakaa umeboreka, na kutakuwa na mishikaki na nyama choma pale nje. Kwa hiyo watu waje, watu watoke majumbani waje.
Kumbe ni kama wewe ndio promoter, wewe ndio mwenye tukio, wewe ndio mwenye jambo lako. Main card ni ipi?
Pale kuna Said Chino na ni pambano la mkanda, anapiga na Yobe Kamnyonya kutoka Malawi. Pambano hili lilikuwa na mikanda miwili. Ulikuwa mkanda wa EBA wa huyu Mwakinyo na Indongo na Said Chino na Yobe Kamnyonya. Ilikuwa mikanda miwili. Kwa hiyo mkanda mmoja umekuwa haupo. Bado ile main ile ule mkanda mwingine unaweza kutumika kama main card. Na mkanda wenyewe wa EBA ni mimi ndio nililipa. Nililipa tena kutoka kwa account yangu na document zipo. Nadhani wiki ijayo Jumatatu au Jumanne tutafanya press conference, nitazionyesha document zangu kwa waandishi wa habari nilizolipa pesa kutoka account yangu. Sikupewa hela na Hasani. Nimetuma kutoka kwa account yangu iko Stanbic hapa Central Bridge branch. Nimefanya transfer kihalali na nimepewa document zote, ikapokelewa kule, mkanda ukatumwa kwangu. Mkanda mpaka leo nao, na inshallah uko mbele tutaupiganisha.
Inshallah.
Sasa nini maoni yako kutokana na kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia unao nafasi ya kutusupport kama nilivyokuambia hapo awali kupitia katika namba ambayo unaiona hapo katika screen yako, kama unapenda tunachokifanya kuanzia shilingi 500. Lakini pia unaweza kutupigia kuzungumza namna ambavyo nyingine unaweza kutusupport iwe kivifaa ama la, kupitia katika namba hiyo ambayo unaiona katika screen yako. Lakini pia kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tupigie au wasiliana na sisi kupitia katika email ambayo unaiona katika screen yako na namba hiyo ambayo unaiona katika screen yako, na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapo katika YouTube channel ya 1news Tz.